Tunafurahi sana na tunapenda kuwaambia wateja wetu na nyie wote kwamba leo hii ni siku muhimu sana kwetu kama kampuni, kwa sababu tumebadilisha majina yetu au chapa zetu kutoka Tigo kuwa Yas na Tigo Pesa kuwa Mixx by Yas.
Yes.
Ni safari kubwa sana, ni safari ndefu ambayo tumekuwa nayo, lakini tunafurahi kwamba leo tumefika na tunafurahi pia kwamba wateja wameipokea vizuri na tunaona kwenye social media watu wamepokea, kuna maswali, kuna excitement. Kwa hiyo hiyo inatupa sisi faraja sana kwamba safari hii imefikia sehemu nzuri sana na leo hii tunatambulika kama Yas na Mixx by Yas.
Nini kimetuhamisha kutoka Tigo tukaja kwenye Yas?
Kama mnavyofahamu hata Tigo haikuwa Tigo, ilianza kama Mobitel, ikaja Buzz, ikaja Tigo na leo hii imekuwa Yas.
Naam.
Chapa ni kama binadamu, zinaishi. Kwa hiyo maisha ya Tigo yamefikia mwisho sasa. Tumeona ni muda wa kuwa na chapa mpya kwa sababu tumekuwa zaidi ya kile ambacho tulitegemea Tigo ikilete, na sasa hivi kwa strategy zetu, maono yetu na pia kuwasikiliza wateja wetu, tumeona ni muda wa kubadilika na kuwa Yas. Lakini pia kikubwa kingine ni kwamba mnamo miaka 2 iliyopita tulikuwa na mmiliki mpya wa kampuni ambaye alivyokuja tuliweza kuungana na Zantel kule visiwani, tukaitwa Tigo Zantel na Tigo, na tumekuwa tuna haya majina mawili kwa muda. Tumeona ni muda sasa tuwe na jina moja ili tuweze kujulikana kama mmoja tukiwa hapa na tukiwa pia visiwani. Kwa hiyo Tigo Zantel pia imebadilika kuwa Yas na Tigo Pesa sasa hivi inaitwa Mixx. Kwa hiyo sasa hivi ni jina moja ambalo linatujumuisha sisi wote. Lakini cha tatu ni kama kampuni tunaelewa umuhimu wa vijana, na vijana ndio wanaendesha maisha yetu ya kila siku, lakini pia Afrika na Tanzania nzima. Kwa hiyo hii mabadiliko haya kuja Yas ni investment yetu pia, kuongeza investment kwa vijana tuweze kuwa pamoja nao tunavyoendelea kubadilisha maisha ya Watanzania na Afrika kwa ujumla.